Lillahi alqail awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkum la mu'aqqiba lihukmi wa huwa sari'ul hisab. Sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Amma ba'd, Mheshimiwa mzee wetu, maladhi yetu, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, nitosheke kutokana na muda kutambua uwepo wako, lakini si kwa kutojali uwepo wa wakubwa wote waliohudhuria katika fadhaha hii ya kuondokewa na kipenzi chetu. Mheshimiwa Mufti, sote tumefiwa, lakini wewe umefiwa zaidi. Kawaida ya mkubwa yoyote, kuanzia mzazi na wengine, faraja yake ni watoto wake, kama wanavyosema Waswahili waliotulea, achongae mwiko anusuru mkono wake. Ukimwona mtu amechonga mwiko, kwa maana wakati wa kupika apike kwa ule mwiko, wala usitumike mkono wake. Kwa hilo siku ukivunjika au ukaungua mwiko ule, masikitiko yanakuwa makubwa sana. Una majonzi, lakini una mawazo mengi. Nani baada ya Abdallah bin Daud? Na hii ndio ilivyo, hata kama yupo Ustadh Muhammad bin Nasir, rais wa Qur'ani na wengine, lakini Mwenyezi Mungu kutokana na uwezo wake kila mtu humpa chake au mnyima kingine. Mchango wa Sheikh Abdallah bin Daud, Sheikh Muhammad Nasr hawezi kuwa nao. Alichokuwa nacho Sheikh Muhammad Nasr, Abdallah Daudi hakuwa nacho. Kwa maana hiyo tuseme tu dunia imepungua kuanzia huku Kigamboni, wilaya zote za Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania, kama tunavyoshuhudia watu kutoka UK wako hapa, kote kumepungua, Mheshimiwa Mufti, na watu wameingia katika fadhaa kubwa, kama alivyosema mwanachuoni mkubwa Hasan al-Basri, almautu fadhaha dunia, kifo kinaifedhehi dunia, kifo kinafungua stara ya dunia, na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema hivyo, awalam yarau anna nati al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi watu hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu huwa akaijia ardhi kisha akaipunguza katika ncha zake. Upunguaji huu hapa sio ule tu unaosemwa na wanasayansi kwamba dunia hadi tunavyokwenda kwenye kiama hupungua kwa kuliwa na maji. La, miongoni mwa tafsiri kupungua kwa dunia mautul ulamai, ni kufa wanachuoni. Hata wengine wakafika wakasema, ukitaka kuhamia pahala kama kuja huku mitaa ya Kigamboni, yule dalali anayokutafutia pa kukaa usimuulize na ukamtaka akutafutie nyumba au chumba kilichokuwa karibu na hospitali au kilichokuwa karibu na kituo cha basi au kilichokuwa karibu na soko kama tunavyofanya au mwambie nitafutie nyumba iliyokuwa karibu na mwanachuoni. Awalam yarau anna nati al-ardha nanqusuha min, maana yake ni ardhi leo imepungua, lakini ndio hivyo, wallahu yahkum, Mwenyezi Mungu yeye anahukumu, la muaqiba lihukmi, hakuna mwenye kuingilia kati hukumu yake. Wallahu sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Salamu zangu Sisi watu wa Dar es Salaam, nani baada ya Abdallah bin Daudi? Mashehe mpo tele, maimamu mpo tele, Waislamu tuko tele, na kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa chake. Tukiondoka hapa baada ya msiba huu, tukisha mstiri ndugu yetu ambaye keshajistiri mwenyewe, sisi tunaenda kumalizia, lakini kajistiri mwenyewe kwa kujivika na kujivisha Qur'an. Wote tunashuhudia hilo. Sisi huku tuliopungukiwa, nani baada yake? Alipokufa Mtume Muhammad, watu walisema maneno mengi. Nakumbuka Imam Ali karamallahu wajhahu alisema maneno haya, kunta sawadan linadhiri, kunta sawadan linadhiri, falyawm ghaba an-nadhir, man shaa ba'daka falyamut fa'alayka kuntu uhadhiru. Sasa wewe Muhammad sallallahu ta'ala alayka wasallam ndio ulikuwa mboni ya macho yangu kwenye dini. Leo macho yangu yamepofuka, simuoni mfano wako. Akafika kusema man shaa ba'daka falyamut, yoyote anayetaka baada yako wewe kufa na afe tu. Fa alayka kuntu uhadhir, mimi nilikuwa naogopa kifo chako. Watu kama hawa tuogope vifo vyao. Dunia yetu inapata salama kwa kuwepo Qur'ani inatembea. Leo iko Kariakoo, kesho iko Upanga, kesho kutwa iko Kigamboni, mara iko kwa Mufti, mara iko kwenye basi mwendo kasi, mara iko petrol station. Ile Qur'ani ni salama katika miji kama hii. Ikiondoka siku zote wabidhiki itabayanu al-ashya, na hasa ukizingatia watu kama wale ni wachache. Mmoja katika wasemaji wakubwa anasema, walau anna alfabani khalfahum hadimun kafa fakaifa bibani khalfahu alfu hadimi. Lau wanapatikana wajenzi wa ukuta 1000 wanajenga, mpango wao wasimamishe ukuta ule, lakini nyuma yao kuna mbomoaji mmoja anabomoa anachokijenga wale, anatosha mbomoaji huyu mmoja kuharibia program na mpango wao. Fakaifa bibani khalfahu alfu hadimi, itakuwaje ikiwa mjenzi ni mmoja, nyuma kuna wabomoaji 1000? Ndio hali tuliokuwa nayo, pamoja na kwenda kumstiri bwana huyu, sifa zake ndio hizi. Sisi tuseme, tutaka kusema kajisifu mwenyewe, kajitangaza mwenyewe. Sisi tunachosema hapa ni sasa na kusema tu in kana muhsinan fazid. Naona wenyewe tunakuwa na wasiwasi na dua yetu, in kana muhsinan fazid, wasiwasi, wa in kana musian fatajawaza. Hatuna uhakika, lakini mwenyewe ana uhakika wake, kajitengezea mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume na wazee wake waliomsomesha wanamuona huyo wanetu wanakuja. Mimi na wewe huku ndo tutakamatana kamatana. Salamu zangu ni tushirikiane, tuwe pamoja. Katuachie watoto wawili hapa, wanne, wa kiume wawili, wa kike. Kazi yetu inaanzia hapa, kazi yetu inaanzia hapa. Some hawa wawe Abdallah bin Daudi baada yao. Mufti umefiwa. Auladuna akbaduna tamshi ala al-ard. Mmoja katika watu wakubwa alisema watoto wetu ni maini yetu yanayotembea ardhini, yale pale maini yake. Kama kweli tukimpenda mtu huyu akitusaidia, tulikuwa naye hapa hapa, basi tuanze fikra na mipango, hawa wakuaje hawa. Mwenyezi Mungu awabariki, awakuze na tukisema maneno ya ishi. Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mtereke, hadhira hii sasa ni yako wewe, ndio mwenye msiba wako, wewe ndio mwenye kilio chako, wewe ndio mwenye kuomboleza kwako. Simama uomboleze, ulie, umwambie ndugu yangu Sheikh Muhammad bin Nasir kifo mtoto. Misiba ya watu wakubwa, misiba ya watu wa tasawuf kama hawa, ikifika siku time ya kuzika utaona ndio tunakwenda, wala usiwe na wasiwasi na muda. Ukifika wakati wake watakuja hata ndege watatuongoza, tutaelekea makaburini. Kila anayetaka kulia mwache alie. Karibu.